Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, tunaendelea. Amen. Karibu sana, tunaendelea, tuweze kuendelea. Amen. Tuna shida zinatokea hapa na hapa, mambo yanakuwa yanavurugika, lakini tunasonga mbele. Amen. Nina jambo kidogo nataka nikueleze, sawa? Ninapoeleza kuhusu kwamba Enoki ndio Musa, Elia ndio Musa, Eti Enoki ndio Musa, Enoki ndio Nuhu, na Nuhu ndio Elia, ndio Yohana Mbatizaji, si ndio? Na tumeona kabisa Yesu anawaambia wanafunzi, si ndio? Wanafunzi wanamuuliza Yesu, imeandikwa kwamba kabla Masia hajaja atatangulia Yohana, atatangulia Elia. Umeona? Yesu anaambia Elia yupo, lakini hawajajua, lakini watafanya vibaya, si ndio? Mimi nazungumza hivi simaanishi kwamba mimi ni Elia, sawa? Au mimi ni Yohana Mbatizaji. Amen. Amen. Ila ninazungumza hivi, sawa? Na maandiko, yani kama ulikuwa hujaelewa kitabu cha Enoki, sawa? Hujaelewa maandiko vizuri, lakini kwenye Mathayo Yesu anaelezea wazi wazi kabisa, sawa? Yani anaeleza moja kwa moja kwamba waandishi walisema kwamba atatangulia kwanza Elia, si ndio? Na Yesu anajibu ndio, Elia yupo na alishatangulia. Umeona? Amekwisha tangulia, lakini hawa watu hawamjui wala hawajui. Umeona? Ni siri. Amen. Umeona? Na Yohana Mbatizaji alikuja kwa kusudi ya kumbatiza Yesu peke yake, kwamba hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kumbatiza Yesu zaidi ya Yohana Mbatizaji, ambaye alipata kushuhudia ile nuru. Na anasema mimi sio ile nuru, lakini nimeshuhudia ile nuru. Yaani alipata kufunuliwa waziwazi, kuonyeshwa waziwazi kwamba yeye ni nani, sawa, na amekuja kwa kusudi gani, kwamba amekuja kutengeneza njia, sawa. Na anakaa msituni, anakula msituni, kwamba akichangamana na wakazi wa dunia atafanya dhambi. Na ndio maana alikuwa anaenda kuishi msituni, sawa, anakula nzige na asali ili asitire kutenda dhambi, kwa sababu mtu anayetakiwa kumbatiza Yesu, Yesu hana dhambi wala hakutenda dhambi, lakini anatakiwa kubatizwa na mtu ambaye hajafanya dhambi. Ndio maana aliandaliwa special maalum. Amen. Na unaona Yesu anaambia kabisa, wanajuana kabisa. Yohana anaona kama unibatize kwanza mimi. Yesu anamwambia, Bwana, wewe unajua utaratibu bwana, kila kitu kinajulikana, wewe fanya jamaa wasitushtukie. Amen. Kwa ni mpango ambao ulikuwa umepangwa maalum. Amen. Amen. Kwa hiyo nachotaka kueleza kwamba nikuweke sawa katika hili, sawa. Haimaanishi mimi nikuzungumza hivyo, haimaanishi kwamba ni Elia, ila nakupa mfano ulio waziwazi, kitu kilichoandikwa katika Biblia waziwazi upate kufahamu, sawa, ya kwamba hilo uliloliona kwa Elia limetokea kwa Elia, basi liko linatokea kwa mtu mwingine yote yule. Siku utakapoambiwa usiwe na maswali ya kukaa unajiuliza, unaanza kubisha bila kumuuliza Mungu. Maana kuna watu wakipata ujumbe wote kazi yao ni kupingaga tu. Kama unahitaji kujishughulisha na huo ujumbe, sawa, kujifunza katika huo ujumbe, basi natakiwa ujue kama ni kweli au si kweli. Sasa natakiwa umuulize Mungu, sawa. Hutaki kujifunza huo ujumbe, haina haja kumuuliza Mungu, sawa, na wala haina haja kubisha, wewe achana nao. Lakini kama unataka kujifunza, achana na ubishi, kaa na Mungu, muulize Mungu, atakupa majibu. Amen. Kwa sababu chochote kinachozungumzwa huwa kinathibitishwa. Yaani kinachotoka kwa Mungu kikizungumzwa huwa kina udhibitisho. Yaani mimi nasema, mtu mwingine anasema, mtu mwingine anasema. Kwa Mungu anathibitisha. Amen. Ila cha uongo huwaga kina akithibitishwi na Mungu hata siku moja. Amen. Yaani kwamba kama ni mimi nasema uongo, maana yake wewe ukiingia kwenye maombi itakataa, na yule akiingia kwenye maombi itakataa. Umeona? Amen. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba kama nilivyosema, sawa, unajua mimi ni nani? Mimi natambua kwa sababu nimeenda huko mbinguni mara kadhaa, mambo mengi, nimefanya vitu vingi, Amen. Nimefunuliwa vitu vingi, nimejua vitu vingi, na mpaka kuja kujua kwamba ni nani.
Sawa. Na wajibu gani natakiwa kufanya nini? Amen. Na ndio maana nimepewa ujumbe mzito kama huo wa mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Amen. Ikiwa na maana kwamba nimekuja kutengeneza njia, sawa, juu ya kanisa. Amen. Lakini mimi ninajua, siwezi kusema sasa hivi ila nitasema baadaye, lakini najua, sawa. Kama Yesu alivyoambia Elia yupo lakini hawakumtambua. Wasijue, maana ni siri. Lakini Elia mwenyewe alikuwa anajua, Yohana alikuwa anajua. Sawa. Amen. Sasa Yohana mwenyewe alikuwa anajua jua hicho kitu. Amen. Kwa na mimi najua ni katika wale ambao walikwisha tangulia. Kwa hiyo nimerudi tena. Amen. Sawa. Siwezi nikaweka sasa hivi, nikasema sasa hivi, ila ule muda utakapofika ndipo ninaweza nikaweka wazi. Anayetaka kuamini aamini, asiyetaka kuamini abaki hivyo hivyo. Amen. Tutaendana na wale wanaoamini tu. Haijalishi hata kama watakuwa ni wawili, tutaenda nao hao hao. Sawa. Kama sasa hivi. Amen. Kuna wanasema nabii wa uongo, kuna wanasema nabii wa kweli. Kwa hiyo sisi tunaangalia wale wanaoamini. Amen. Kwa hiyo sasa hivi haiwezi kuzungumzwa. Japo naona kuna mtu aliweza kufunuliwa na Mungu juu ya hiyo siri, na Mungu akanionyesha wakati anamfunulia hiyo siri. Hata akaniambia, I say utakuwa ni mtu fulani. Nikamwambia ndio, ni kwa sababu na nimekujibu kwa sababu nimeona Mungu amekufunulia hiyo siri. Sawa, unaona habari mambo ya Mungu eh? Yaani Mungu amemfunulia yule siri alafu amenionyesha na mimi, yaani Mungu amenithibitishia. Sawa. Amen. Umeona kwamba atakachozungumza ni kweli, ndio Mungu alivyo, anathibitisha. Sasa wewe ambao unakaga na ubishi, kaa hivyo hivyo. Kazi yako ni kupinga pinga, kaa hivyo hivyo. Amen. Wajinga ni wengi kwenye hii dunia, wengi sana, wengi sana, wengi hawajui Biblia wala hawamjui Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu alimthibitishia, yani Mungu alimfunulia hilo fumbo kwamba huyu ni mtu fulani. Lakini yeye usiku Mungu anaonyesha amemfunulia hilo fumbo huyo mtu. Lakini asubuhi ananiambia nimepata jibu saizi asubuhi. Umeona? Kwamba 1 2 3. Nikamwambia ni kweli na nimekujibu ni kweli kwa sababu nimeona Mungu amekufunulia hilo fumbo, amekwambia. Lakini vinginevyo ningekukatalia. Amen. Lakini mwisho nikamwambia usimwambie mtu. Amen. Kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, usimwambie mtu. Amen. Ndiyo ni Masihi, lakini msimwambie mtu. Lakini kuna yule Msamaria alimwambia, alisema si Masihi si nani? Akamwambia ndio huyu unaongea naye, yani ndio huyu Masihi unaongea naye. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifano nimekupa, haimaanishi sio kwamba mimi ni Yesu, sawa? Ni mifano nimekupa. Amen. Mimi sio nuru, lakini nimetumwa kuitengeneza njia ya hiyo nuru. Amen. Kwa ajili ya kanisa, kutengeneza njia ya kanisa. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Tuishie hapo. Masomo ni mengi, tuishie hapo kwa kifupi, na Mungu akubariki sana. Amen.